Wakati ninapumua ninakurukia, oh, wakati nina pumzi ninakurukia, e Bwana, e Bwana wangu ninakurukia. Hebu weka ile sifa. Hapa watu wana kazi pia. Achana hiyo. Sasa nini? Ile inakaa kama ni kazi. Hawa watu wana kazi. Hebu wewe angalia. Wakati ninapumua, wakati ninapumua, e Bwana, we Bwana wangu wacha nikuimbie. E Bwana wangu wacha nikuimbie. Ah, wakati nina pumzi ninakuimbia. Wachana na hiyo bana. Wewe umechemsha. Amen. Na nyimbo katamu sana. Wakati unapumzi unataka umwimbie nani? Wakati unapumua unataka umwimbie nani? Wewe unafikiri unamwimbia Mungu wakati gani? Si wakati ni sasa.
Wakati ni sasa.
Wakati ni sasa.
Sasa.
Anaitwa Beni. Njoo nisalimie usije raha. Najua. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanamkumbuka huyu? Kabisa. Unamkumbuka? Pigeni makofi sana. Ah, nitakualika baadaye. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Mungu anachukua watu wake. Hakika. Bwana Yesu apewe sifa. Kulala na kuamka ni muujiza wa kwanza. Ukishalala ukishaamka tu, huo ni muujiza mkubwa sana. Ukingojea pesa huwezi kuzipata zile, yani upate pesa alafu mgonjwa, utaenjoy kweli? Eh? Unaonaje upewe milioni 20 alafu umewekwa ICU, alafu wakati kama unatolewa ICU upokonywe? Amen. Huyo mtu atakuwa amekuchezea hajakuchezea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu Mungu ndio anapenda kuambia, mwanangu, usiteseke. Amen. Ukishapata uzima, ukipata watu wanakucheka, hawajui kesho yako. Alafu hii kitu mimi nimejifunza kitu kimoja. Naomba mnisikilize kwa makini. Hii dunia nimejifunza kitu kimoja. Usimuone mwenzako ana mapungufu ukamcheka. Usimuone mwenzako amefungua biashara ikafilisika ukapata historia. Ukiona mwenzako ameachwa, ameachika, usiwahi kumcheka. Haujui kesho yako itakuwaje. Kuwa mstari wa mbele wa kumtia moyo, sio wa kumvunja moyo. Maruninga watu wanasema, oh, makanisa yameharibika, makanisa yameharibika. Lakini wacha nikwambie kitu kimoja. Kanisa lilikuja kwa ajili ya Yesu. Tukisema makanisa yameharibika, hata kama mimi niliongea huo mdomo, Mungu anisamehe. Lakini kanisa la Yesu halijaharibika. Madhehebu za watu ndio zimeharibika. Yesu ndio kanisa, ataharibikiaje? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni madhehebu za watu ndizo zilizofanya nini? Lakini kanisa la Mungu halijaharibika, bado linajengwa upya kila wasaa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukilinganisha makanisa mengine, hapana, wacha nikwambie mwanangu, zile ni nyumba za watu zimeharibika, lakini kanisa la Yesu halijaharibika, lipo pale saa hii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nakwambia mwanangu, ukiwa na shida katika vitu vyote vilivyo na nguvu.
Madhabahuni, kwa sababu madhabahu ambayo ni ya Mungu huwa haiharibiki na wewe hautaharibikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Unajua kuna mahali Biblia inasema Petro akamwambia, akaambiwa na Yesu ya kwamba wewe nitakufanya kuwa kanisa na hakuna milango ya kuzimu itapigana na wewe na itakushinda. Kwa hivyo kanisa halishindwi, ni mtu anashindwa. Amen. Nipate mtu aseme amen, amen. Haleluya. Kanisa halishindwi na shida yako. Kanisa halishindwi na vita vyako. Kanisa halishindwi na ndoa yako. Kanisa halishindwi na kazi yako. Kanisa halitawahi shindwa. Sasa kama litashindwa, Yesu anakuja kuchukua nini? Yesu anakuja kuchukua nini? Amen. Haleluya. Ah, hiyo kitu Mungu amenilalia. Ah, leo usiku bana nimenena naye.
Juu ya mambo yenu, juu ya madhabahu zao, lakini Yesu hashindwi. Madhabahu za wanadamu zinashindwa.
Jesus, Jesus,
Ni watu wanajiinulia madhabahu zao, nguvu zinawaishia, wanabaki kwa kalakwa.
Nguvu za Mungu haziishi. Sijawahi kumuona Mungu akishindwa. Sijawahi kumuona Mungu akishindwa. Ukisema kanisa limeshindwa unasema ni Mungu ameshindwa. Kanisa halishindwi. Kanisa halishindwi. Madhabahu ya Mungu hayashindwi. Tutaambiaje Yesu ameshindwa jamani? Mungu amenipatia darubini nyingine kali. Hata Petro mimi sijaiona. Sijawahi kuambiwa kuna Petro alishindwa. Sijawahi ambiwa kabisa. Hata wengine walikufa akijua Yesu hashindwi. Hata yeye mwenyewe alikufia hilo kanisa. Na akasema nimepokonya shetani ufunguo na mamlaka yote. Leo tunakuja kuambiwa ati kanisa limeshindwa. Kinachoshindwa pale, yule ameinua madhabahu yake, ana kanisa lingine, si la Yesu. Ukiwa na kanisa lingine, hautaenda. Yesu anasema yeye ndio njia iendayo uzima, na anasema hakuna mtu mwingine atakayefanana naye. Na aendaye, hakuna mtu anaweza enda kwa Baba bila kupitia yeye. Akarudi akasema, jamani, walikuja wengi, Wakaenda. Lakini vile mimi nimekuja, kumbuka mimi ndio wa kwanza na ndio wa mwisho. Sasa nakaa nikijiuliza, ikiwa mtu atashindwa na uokovu, inamaanisha ni Yesu ameshindwa. Ikiwa wewe mwenyewe utashindwa, John akishindwa na huduma, haimaanishi ni Yesu ameshindwa. Ni John ameshindwa, lakini wengine wanaendelea. Ndio maana ninasema mapasta wa siku hizi wasijipige kifua. Mapasta wa siku hizi wasijipige kifua, wakajiona wao ni wanajua sana. Walizaliwa wakipata injili inaendelea. Kama wasingepata injili, basi hata wao wasingekuwa na ubiri. Lakini sasa hivi tunawacheka waliotuanzilisha, tukijipiga kifua. Ati mimi nimekuwa mtumishi sana, mpaka ninaona wale wengine waliotangulia hawakuwa watumishi. Nakwambia wakina Musa walinena na Mungu wakaona maono kwa miti. Wewe sasa hivi umekuja hapa, umefungua kanisa, alafu unajiona sijui aje. Hapana, hivyo ni viburi. Watumishi wa Mungu wanyenyekee, wamuone Mungu. Watumishi wa Mungu wamnyenyekee, wasijipige kifua. Usianze kusifia, oh, madhabahu yangu, sifu Yesu. Madhabahu ni ya Yesu. Madhabahu ni ya Yesu. Siwezi kusifia hii mimi, nasifia huyo Yesu. Ambaye nikisifia huyo Yesu nimesifia pale mahali na abudu. Najua ni sawa sana kusifu mganga wangu. Nimemzika vichwa vyangu pale. Alafu nasema hii ni kali kuliko ya mtu mwingine. Na ukifika kule unakuwa mganga mwingine ni mkali kuliko ya mtu mwingine. Mimi nasema hakuna mkali zaidi ya Yesu peke yake. Amen. Hata nawaambia watu ulimwengu umeisha. Heri ufunge ukufe utangulie. Mimi nawaambia mtauliwa na mapasta. Unaona hii Times TV? Unajua ya kwanza ilikuwa ni ya nani? Ilikuwa ya Mackenzie. Akapigwa vita na wakina Uhuru. Alikuwa anakataza watu wasiende shule. Amen. Watu wasiende hospitalini. Amen. Unajua hii kichwa hii usipoitumia vizuri italipuka. Usipoenda kiroho utalipuka. Lazima tuwe na maarifa duniani. Yesu alilipa kodi hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini watumishi wa siku hizi wamekuja na ufahamu mwingine siuelewi. Watu wanataka kuaminiwa wao kuliko kumwamini Yesu. Mungu alisema tusitegemee akili zetu wala elimu ya dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Maana elimu ya dunia hii sio ambayo inakupeleka mbinguni. Tuseme ukweli. Uende na degree kwa Mungu. Hata usome uwe mama PhD, mabiokotolo, sijui vifungo gani, hiyo haikupeleki mbinguni. Amen. Lakini nikulazimisha ufunge mpaka ufe. Ati nikwambie ni siku za mwisho. Hata Yesu mwenyewe hakusema ikifika siku za mwisho fungeni mpaka mufe. Kwani jana mko angalia news. Mpaka ufe. Hata mimi nataka kutoa hiyo. Amen. Kanisa likafungwa. Amen. Akawa anaenda kuombea wapi? Vitu vingine ukivibeba na akili ya kimwili. Unaona vile niliwasomea juzi kuhusu Pasaka. Amen. Hata wewe ulielewa. Amen. Lakini tusipokuwa na akili, hakika tutapelekwa mateka mateka, rabaraba, nduki nduki.
Kuna pastor mwingine alikuwa anafungisha ndoa. Sasa alikuja akaniuliza ni kama mtu anafungisha ndoa vile viapo ni vipi? Yeye nikamweleza. Amen. Sasa wakati sasa anafungisha ndoa, alipofika pale kwa yule bibi anamwambia, wacha nipatajie mahali kwa ufupi kwa sababu ni ndefu. Amen. Anasema akaambiwa sasa ni kiapo, una hapa. Unajua pale ni kuapa. Amen. Mimi maisha yangu yote nimekukabidhi wewe kwa shida na ukinizengua nita huyo kwanza akapatwa na uamini wake. Kwa hivyo hii jambo gani? Akamwambia hapana. Wapo kama atazingua bibi, bibi naye azingue bwana. Amen. Sasa ikawa harusi ya kicheko. Basi akaendelea sana mpaka mitandaoni akatolewa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ndo akarudi fresh sasa. Amen. Wakaelewana. Kafungishwa vile ilifungishwa. Bwana Yesu asifiwe. Tuli hapa ya kwamba tutabaki kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Si kwamba Yesu akikuzengua na wewe unamzengua. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akikuzengua wewe pumulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakika nilicheka. Nilicheka mimi hata kama ungeniona hapo ungesema huyu si pastor wewe nacheka hivi. Bwana Yesu asifiwe. Maana sijawahi sikia hiyo kiapo kama hiyo. Ama wewe ushawahi sikia? Ama wewe uliambiwa hivyo kwa ndoa yako? Asifiwe sana Yesu. Kwa hivyo ni muwe makini. Madhehebu ya siku hizi, amen. Amen. Yameekelewa tu majina lakini sio madhehebu. Amen. Asifiwe sana Yesu. Amen. Haya. Nikiangalia kopo langu ni kopo la kusikiza neno. Tusikie neno. Na leo kutakuwa na baraka zingine. Hata wewe mwenyewe ukiangalia unaona. Amen. Na mimi nashukuru Mungu anazidi kunitia nguvu kwa ile mfungo ninafunga. Amen. Mungu ananitia nguvu sana. Naombea watoto wangu wengi sana. Huduma nyingi zinachipuka hapa. Watu wengi watabarikiwa. Kwa imani mtabarikiwa. Mimi nataka ukaibishe wale waliokucheka. Ni vizuri sana mtu aliyekutakia mabaya akuone ukinawiri. Wajua aliyekuja akakata mwembe wako akauacha bila kung'oa, alisahau kwamba huo mwembe ndio ameufanya uwe na tai nyingi. Ama hujawahi jua? Hujui kama mtu ukikata ndio inabidi inatoa tai zingine. Sasa aliyekuroga ndio amekufanya ufanikiwe sana. Haleluya. Aliyekusema ndio alifanya ufanikiwe sana. Ni vizuri uinuliwe kwa mahali ambapo una maadui. Wewe unaona ni mti gani ambao ukikatwa hauta nani? Vijitaitai. Sasa pengine ulikuwa unaenda ukazae kidogo. Hizi tai zitazaa matunda zote. Zitazaa matunda.
Vita. Halo? Ukipigwa vita. Ai, hebu mwambie mwenzako, ukipigwa vita. Ukipigwa vita na watu wanaokupiga vita wameona kabisa kilichoko ndani yako ni tofauti na kile nilicho nacho. Na ndio maana wanapiga vita, wamejua utakushinda. Ati watapigana na wewe lakini hawatakuweza. Ili neno siliwe juu yako. Si Yeremia awe juu yako. Huo nabii uliotoka kwa Yeremia si ukatoke kwako. Watashindana na wewe lakini watapigana na wewe lakini hata unywele wako mmoja. Hebu sikiza. Hii kwa kichwa yako kuna nywele ngapi? Lakini Yesu ameona hata ule mmoja ya kwamba hautafanya nini? Hautapotea. Kwa hivyo kama kuna vitu vilikuja vikapotea, vitarudi hata vile ambavyo vilikuwa havijarudi, havijakuwa navyo. Hata vile ambavyo hukuwa navyo vitarudi. Kama huyu Mungu alimrejesha Ayubu, na Ayubu inasemekana alikuwa ni mcha Mungu, na mimi na wewe sasa tumekuwa wacha. Sina wewe umeombewa sana na umeomba sana, na si kuna vitu umedai na si ukavipata hata vile vingine ambavyo havijakuja, hata vile vingine ambavyo hukuwa navyo. Bwana Yesu asifiwe. Si ukapate tu uone neema ya Bwana ikiwa juu yako, kwa imani tu ufanikiwe. Hivyo atakuniambia Mungu aliyekuumba mpaka leo uko hapa, leo una macho, leo unatembea, hata leo unasikiza neno. Watakuniambia Mungu hana mahesabu na wewe. Unaona Mungu amekuacha kweli? Hey, Mungu amekuacha kweli unakaa hivyo wewe? Hebu mwangalie mwenzako, mwambie kweli wewe Mungu amekuacha kweli? Na kwa nini watu wanakusema? Kama ungeachwa na Mungu, wewe ungeonekana leo hapa. Kwa nini watu wanakudharau? Hebu hilo swali kweli huyo mtu anakujibu vipi? Wewe mwenzako anakujibu vipi? Ama ni yeye ndo anakusema? Hebu tusemezane tu leo kweli. Kama ingekuwa wewe haupendwi na Mungu, leo ungekuwa hapa kweli? Unahukumiwa na mangapi wewe? Hivi Mungu hapo anayaona? Mungu hana uwezo wa kukuua. Na mbona hajakuua mpaka wa leo? Sasa utasikiaje maneno ya watu wewe? Tusikie hili neno la Mungu aliyekuweka hai leo. Tusikie huyu Mungu aliyekuweka hai leo. Achana na watu waliokuhukumu bana. Achana na watu waliokusema bana. Achana na watu wanaokuroga. Wacha waroge, lakini Mungu amekuweka hai. Wataroga nani?
Na watashindwa na wewe.
Saa zingine mtu unaweza mea mahali tena kando kando ya njia. Mama mmoja akapita hapo, alikuwa hana chakula na akaona maembe, akasema wacha nitunde ili embe lile, akajisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nakwambia mwanangu, kama ulichekwa, kuna watu watakuja kwako ambao hawajiwezi, lakini Mungu atakuwa amekupatia uwezo wa kuja kusaidia wao. Mungu ni wa muujiza. Usijiangalie kukosa kwako leo. Hata wale walionazo walikosa mara ya kwanza. Amen. Wakabarikiwa na Mungu. Wewe nao zako zaje. Kwa imani tu. Kwa imani tu. Ulichotaka ufanye utafanya. Ulichotaka ufanye, hakuna ndoto zako zitakufa. Hakuna matamanio yako yatakufa.
Amen. Mwambie mwenzako kilicho chako ni chako. Ulichopangiwa na Mungu lazima kitimie. Amen. Nataka leo uwe mhubiri kwa mwenzako. Mhubirie huyo mwenzako apate amani. Kama amekuja alikuwa amevunjika moyo, atoke akiwa na baraka kubwa ndani ya moyo wake. Mwambie hivi, ulisemwa ili wakati wa kubarikiwa, zikija baraka zako utajua kuzitunza, maana unajua ulikuwa unasemwa kwa sababu ya hizo baraka. Saizi ni wakati wa kutafuta baraka zako. Saizi ni wakati wa kutafuta nyota yako. Ni wakati wa kutafuta kesho yako. Sasa ukizinyakua, amen, utajua yale maombi ulikuwa ukiomba. Utajua ile imani ulikuwa nayo. Utajua ile bidii uliyokuwa nayo. Sasa hata mwenzako akija akicheza na ile utamwambia wewe usicheze na Mungu. Hautamwambia usicheze na mali yangu, utamwambia usicheze na Mungu. Amen. Wajua mtu ambaye amebarikiwa na Mungu, kitu chake hata kama ni ndoa yake. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni watoto wake, hata kama ni kazi yake, hata kama ni gari yake, hata kama ni nyumba yake. Hata kwambia usicheze na mimi, atakwambia usicheze na Mungu, maana najua amepewa na Mungu. Zitakuumiza. Hata kama ni huduma yake, anakwambia usicheze na yeye Mungu. Sasa ndivyo utaambia wenzako. Utamwambia, ukiona mtu anacheza na wewe utamwambia usicheze na Mungu. Mungu aliye ndani yangu ni mkubwa wewe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Wacha nialike Pastor Jen aje anene na sisi na Mungu atubariki. Amen. Amen. Pigia Yesu makofi vizuri. Nitume, nitume, nitume Baba, nitume, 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 mimi nitaenda, nitume. Nitume, nitume, nitume Yesu, nitume, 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 mimi ninaenda, nitume. Nitume Mungu, nitume, nitume Baba, nitume, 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 mimi, nitume. Nitume wapi injili yo? Wapi injili ya Baba? Ihubiriwe injili yo. Wapi injili ya Yesu? Ndio maana yeye. Oh, ndio maana. Karibu. Wapi yo? Haleluya. Wewe sema. Yaya. Niache niende, nikuhubiri Injili, niache niende, nikuhubiri Injili. Niache niende, nikahubiri Injili na Baba, niache niende, mimi nikihubiri Injili. Bwana, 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 Bwana. Oh, niache niende, nikahubiri Injili. Niache niende, mimi nikahubiri Injili. Wewe. Aya. Tupige makofi kwa pamoja.
Barikiwe sana.